Katika kilele cha ufungaji wa makambi, kwa imani na mapokeo ya kanisa ni kwamba kipindi hiki kunakuwa na majuma ya mafundisho ya kuandaa wa kuwakumbusha pia waumini ambao ni wananchi raia wa Mwanza walioko hapa kuweza kuyaishi mafundisho matakatifu na ambayo na kuwakumbusha jinsi ambavyo Mungu amekuwa akionekana kizazi hadi kizazi kwa historia nzima ya wokovu. Kazi hii kubwa iliyofanyika hapa ni kuwa na raia wema. Kwa hiyo mimi nipongeze mafundisho haya, yanawaandaa wa vijana na wanakumbusha watu wazima kuendelea kuwa raia wema, kuwa wacha Mungu. Na mkoa wetu wa Mwanza kama unavyofahamu ni mkoa wenye idadi kubwa wa pili kwa wananchi kutoka mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wito wangu, nimeendelea na kampeni hiyo, na pia nitumie nafasi hii pia kuwaomba na waandishi wa habari, lakini pia viongozi wa dini popote pale walipo, tuendelee kuchukua tahadhari, lakini bado kwa sababu ni kampeni kubwa tunaendelea, ni endelevu, tunahitaji kuona sasa wananchi wanapoingia, wengine wavae barakoa, lakini umbali wa kukaa mtu na mtu pia tutaendelea kukumbushana katika siku zinavyozidi kwenda, ili baadaye tujikute kwamba katika ibada zetu zote tunaendelea kujua nini kinatakiwa kufanya, ili tujikute tunakuwa salama na tunatimiza majukumu yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuleta kuyafanya.
Chuo chetu kikuu cha Arusha ni chuo ambacho kinafanya kazi kwa ajili ya jamii, na kitivo cha theolojia hasa kipo tayari kufanya tafiti kadha wa kadha kwa ajili ya kusaidia ili watumishi wa serikali wawe na maadili, moral values, kwa ajili ya ufanisi wa kazi ambao wametoa kuifanya. Na kwa wakati huu nimejaribu kuongea na mkuu wa mkoa na kumwambia kwamba tutafanya tafiti katika kitivo cha theolojia kuandika andiko ambalo litasaidia kuweza kutoa semina kwa watumishi walio chini yake kujenga maadili ya utu ili kazi yao iweze kuwa rahisi na nyepesi, maana itakuwa ni kazi yenye maadili.
Tumeambiwa tuwe waaminifu, hasa katika ndoa zetu, hasa katika jamii. Tuonyeshe, tumtangaze Yesu kwamba sisi ni tofauti na watu wanaoenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumenufaika sana kwa mafundisho tuliyoyapata hapa kutoka kwa viongozi wetu, hasa kiongozi mkuu ametuimarisha sana.
Wana wa Israeli walipata ushindi kwa sababu ya kumtumainia Mungu. Hivyo tunajifunza ya kwamba katika kambi hili watu wote wanaokuwa wakinitazama na wanakambi wote tujifunze kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu katika hali zote.
Mafundisho mengi ya kaya na familia, katika familia zetu tumepewa mashauri hayo, lakini pia mafundisho ya kiuchumi, namna ya kujitegemea washiriki wetu waweze kufanya shughuli za kiujasiriamali na hatimaye waweze kusimama kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya kumrudisha zaka na sadaka katika maisha yao. Lakini sambamba na hilo pia kulikuwa na huduma za kijamii zilizokuwa zikitolewa.